Katika uhalisia tukipitia eneo moja moja katika haya tuliyozungumza, tunaona mafanikio madogo sana katika swala hili la utu. Ukiangalia maisha yetu hayatafsiri ule utu, kwa maana kwamba kuna matukio makubwa sana yanayotokea katika kipindi hiki cha uhuru yanayoondoa ile dhana ya utu miongoni mwetu sisi, ambayo hata wakati wa ukoloni hayakutokea, jambo ambalo hatukutarajia kwamba baada ya uhuru tunaweza tukaonyeshana, yani utu wetu ukawa katika kiwango hicho maana yake.
Yaani ninavyoona sasa hivi maisha yamebadilika, kila kitu kimebadilika, hususan elimu. Tumeona sasa hivi vyuo ni vingi sana vya hali ya juu, hata vyuo vya kati. Lakini pamoja na hayo, mtu huwezi kwenda chuo bila kupita kwenye barabara. Sasa hivi ukiangalia Tanzania ya leo na Tanzania ya 1961, japokuwa mimi nilikuwa sijazaliwa, nikiangalia mtu ambaye amekufa 1990 aseme sasa hivi nimefufuka, nataka kuiangalia Dar es Salaam, lazima atakufa tena, kwa sababu mambo yamebadilika. Ataangalia barabara, kuna barabara za chini, za juu, yani hususan kama huko New York.
Huu ndo katika msiba mkubwa ambayo nchi yetu imegubikwa nayo, ni kuwa ukitizama historia ya uhuru wa Tanganyika sasa miaka 60, utakuta mtu anatajwa mtu mmoja tu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wengine wote wamesahauliwa. Nani anamjua Bichiku binti Saidi Kisusa? Nani anamjua Bitatu binti Mzee? Hao nimewakutajia watu hapa Dar es Salaam. Nani anamjua Bihawa binti Mafuta? Bititi Mohamed, bahati nzuri yeye anafahamika. Wengi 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 wamesahaulika. Sasa wewe unakifuria kitu ambacho wale waliokipigania hawafahamiki. Hamza Mwapachu ndiyo mtu aliyemsukuma Nyerere katika siasa. Hakuna mtu anamjua yoyote. Watu wanajua tu kama Hamza Mwapachu alizaa watoto hodari katika masomo, wamesoma vizuri, wakaja kushika nafasi na nyadhifa kadha wa kadha katika serikali ya.
Ukizungumzia maendeleo ya miaka 60 ya uhuru, maendeleo tuko mbali, kwa sababu ukiangalia kama hapa tuliposimama hapa, tumesimama ni junction ya Ubungo. Ukiangalia huko kuna Sam Nujoma, ukiangalia hapa kuna Mandela Road, ukiangalia hapa kuna Morogoro Road. Na ukiangalia miaka michache nyuma Mandela Road ilikuwa kichochoro, Sam Nujoma ilikuwa kichochoro. Leo hii gari zinapita angani, barabara iko pana.